Hi guys, hi my people. Welcome back to our YouTube channel. Thank you so much for the love and support. We vile mmekimbiza hii channel jamani, nakumbuka last ni juzi tu tumekuwa 170 something, sahii tumefika 200K subscribers. In fact tunaelekea to 10. Thank you so much for the love and support. May God bless you. Hadi nilikuwa nimepromise mtu channel ikifika 200K nitamnunulia PS, lakini ndambaia PS. So guys, hey, mnakumbuka nikifanya house tour, empty house tour ya hii nyumba nilifanya na nyinyi nikawaonesha, nikasema jamani, mnichanue vile ndapanga mansion. Ni kama hiyo ingine nilikuwanga nimekaa nyumba ilikuwa inakaa tu vile inakaa. Ai, watu wakakuja inbox wakaniambia hapana, demu nafaa ukae hivi, jipange hivi na hivi. Hapo mwisho mwisho nikaanza kujipanga, nikapanga nyumba kidogo, lakini vile nilionyesha hii mansion nikasema hii mansion sitaki kwetu hivi wazi, ati iko na viti na meza. Hapana, nataka pia ikae na ka decoration fulani, yaani mtu akiona ana admire. Mimi mwenyewe nikikaa hivi nakaa kama iko fiti. So vile nilionyeshana house tour nikawaambia jamani, kama wewe ni fan wangu unafanya mambo na art, wallpaper nini, curtains, DM tupige kazi, at least pia nyumba yangu ikae vizuri na pia business yako pia watu waone kazi yako. So one of my fan, one of our fan, our great fan ali reach out. Vile ali reach out, si nilifurahi jamani, nikajua this round nyumba yangu haikae kama kanisa ati wall unaingia hivi. Hapana, lazima anakuja kunidesignia hao. So wacha ajiintroduce, atuambie anafanya nini, pia sisi tuelewe. Karibu sana, karibu sana kwangu.
Thank you. Asanti sana.
Yes.
Kwanza tunakukongratulate.
Kwa nini kwanza? Niko vitu mingi.
Tunaona tunaendelea kuwa wengi.
Oh, evidence, yeah.
Yes, evidence iko. So at first nasema asanti sana kwa kutukaribisha huku.
Thank you.
Tumekuja, we take some measurements na utuonyeshe maybe art zenye umechagua. Sisi tunaitwa Frame City 254.
Yep.
Tuko pale Comet Mall, Monrovia Street, Nairobi CBD.
Yeah.
We deal with wall hangings, mirrors, portraits, vitu za canvas. Ukitupigia tu tunakurembeshea nyumba.
Ilikuwaje tu mkasema tu nyinyi ndio mnataka kutengenezea kama mama hii nyumba ikae vizuri?
Because we believe we are the best.
Thank you.
Yeah.
I am the best, of course.
So you have to go for the best.
Yeah, exactly. So guys, ali reach out na nikapitia Kinjaro Mushene, mimi na Adasa tukaingia kwa account yao, my friend. Wanafanya kazi safi, zile wallpaper nini wamepanga. Oh my God, nikasema hii kampuni vile imeni approach hii siwezi lalia. Hii lazima tu niangukie hii deal, wakuja wanitengeneze hao, at least hao ikae poa. Juu mimi kusema ukweli hapo kwa art niko nje. Juu hata nikiwa primary, oh, sisi watu wenye tulisoma shule za kuenda michezo hatukuwa na hizo ma art. Art ilikuwa group of schools. Yeah, so hapo sishikanishi. But umefanya poa kukuja. Naona nyumba yangu iko tu open, white, viti white nini, anataka ibalance.
Thank you.
Yeah. Any idea?
Yeah. Kunazo. Tuna zenye tumechagua zenye zinaweza match vizuri na your sofas.
Yeah.
Although pia your suggestion pia tunaweza work nazo. So from hapo tunaweza maybe angalia measurements hivyo.
Yeah. Na pia size niliona zile size kubwa kubwa hivi kama yenye natoka hii side hadi hiyo side.
Kubwa.
Na pia uniambie yenye tafiti nyumba yangu. Unajua mimi nakuanga color blind. Naweza chagua mbaya, naweza chagua mbaya yenye haifit ukuta nini.
Hiyo tunakusaidia. Yeah.
Pia unaweza nisaidia juu unaangalia ukuta, kiti na wallpaper hapa itawekwa kelele. Wallpaper hapa itawekwa black and white.
Okay.
Itawekwa black and white juu nyumba ni too white. So nilitaka kitu blackish.
Yes.
Ndio hata hizi mapilo nikasema waitengeneze black.
Okay.
Yeah, so hapa hivi lazima ikuweko kitu inaendana na huku kwa ukuta ama kitu kubwa, kitu fine.
Na kitu kubwa. Ni sawa. So hapa tunaweza weka size 2 meter by 1 meter.
Inatoka hapa hadi hapo? Ikiwa full ama zile nusu nusu?
Eh, lakini saa itachezea Ah, ah, moja full ndo ikae poa. Unajua mansion inataka kitu kubwa pia. Na kitu inakaa poa. So let's go for one big size. So itoke hapo. That's 200 centimeters. And then urefu tunaweza wa itakuwa 100 centimeters. You see? Itakuwa inafika. You see the size?
Oh, kutoka hapo hadi huku.
Eh, then yeah.
Hadi hapa. Nice one.
That's a big size vizuri. And then from hapo hatutaki bado kuwa na empty wall. So hapa pia tuweke ingine bado one piece.
Oh, this side. One piece.
Yes.
Hapa sasa tunaweka?
Tunaweza weka 1 meter by 1 meter.
Oh. Ile wenye wanaandikanga maandishi. God is good.
Maandishi. Thank you.
I'm married. I'm single.
You are taken.
I'm taken. I want money.
Eh, so tukaeka 1 meter. Ndo iache ka space kidogo hapo na ako ka space icheze hapa katikati. So 1 meter hivi. And then 1 meter.
Oh, itatoshana. 1 meter, 1 meter.
Yes. Naona? So naona urefu.
Yes.
So hapa tutaweka hiyo ndo mtu pia akiingia anaona hiyo message.
Hey, welcome home.
Yes.
And come with shopping. Hiyo ndio message. Yeah, so yeah, hii ndio my living room. Sasa dining.
Yes.
Tuende kwa dining.
Hizo itakuwa ni 60, moja itakuwa ni 60 urefu. Not a bad size.
Na hii unazishika kwa kichwa?
Eh, hii ndo kazi tunafanya daily tu.
Hauandiki kwa karatasi?
Hatuandiki.
Oh, huko kwa kampuni yenu hakuna slogan kazi hizi.
Hakuna kuandika kwa
Ehe.
Aya, so tumeona urefu. Aya, tumeona ni 60. 60, so tuseme mpaka hapo. Then 42. 42. So hiyo unaona itakuwa times 3.
Times 3.
So hiyo dining unaona venye itakaa poa.
Eh, ile ya mavijiko, maspoon, kila kitu.
Thank you. Ah, na kuna yenye umechagua ni supu sana.
Eh, napenda ya mavijiko mvijiko. Unajua Waluhya na appetite. Nakwambia Waluhya sasa na appetite. Sasa kuna Mluhya anafunga kwa hii Ramadhani, kitu anafunga tu ni mandoa na milango. My room.
It's okay.
Yeah. Eh. Huku ni upstairs. Boyfriend yako unaendanga date kwa upstairs?
Anipeleka upstairs, eh?
Ama ile ya BNB? Sijali.
Nitamuongelesha. Nitamuongelesha tu.
Yeah, so yeah, bedroom. Napenda starehe. Niliona hizo art.
We can see the outcome. Si ndio?
Yeah. Huku ni bado ni empty.
Wow.
Yeah, this side.
Hii wall ni kubwa vizuri. E, na tutataka bado ikae empty. So hapa tutaweka one piece pia kubwa. 1 meter and a half.
Yeah, juu hapa ndaweka hiyo kiti ya L.
Juu hapa kuna dirisha, so tunaweka hii side. Unaona? So length itakuwa 150. Ndio tuache bado space, haifai tena kujaa from end to end. So 150 and then urefu iwe 1 meter. You see, it's not a bad size. Si ndio?
Yes.
Ndio ichezee hapa katikati. So hapa tunaweza work. Tutatafuta kitu inaingiana poa. That size iko perfect. Kwa zile image tume select bado si tuta pick the best.
Eh. Welcome to master bedroom.
Thank you.
Yes.
Aha. So,
Yeah, tena hii niliona tena ni too white. Hata duvet zangu ni too white, so nikataka something yenye at least hapo katikati.
Tutaweka size, sorry. Size 130, 130. Ndio hii 130. Atakuja atapimia vizuri iingie katikati mtu wetu wa installation. So that's 130 and then height yake tuweke 65. 65. Juu bado unaona haifai kuwa juu. So 65 hadi hapo.
Nyumba yangu itakuwa BA. Hey,
Wow. Na uko na nyumba supu.
Thank you. Wanapatikana, by the way, wanapatikana wapi na wapi?
Nairobi CBD pale Comet Mall, Monrovia Street.
Online. Kuna kuanga tuna wale wa online kama Dem wa Facebook, tuma link nione kazi.
Yeah, by the way, most of our clients ni wenye wako far, unapata mtu ana order online tu and we do deliver countrywide.
Yes. Online mko wapi? Instagram?
Instagram, Frame City 254, TikTok na Facebook pia.
Na Facebook.
Yeah.
So guys, pia watembelee pale, mtembelee, msupport. Imagine ya small girl na hiyo business. Tulisema hii 2026 ni kusapotiana kama girls. Kwanza vile mimi nilijua ni dem mbio sana juu saa hii siwezi crushia boy na hii hali vile niliona ni dem mwenzangu nikasema lazima yeye ndiye akuje site. Hiyo siku utakuja?
Nitakuja.
Yeah, atakuja site. So mDM pia kama mama yako umejengea mama yako. Siku hizi pia wamadhe wanakaa kwa digital house. Wa DM ndaweka details zao hapo, wapigie simu. Alafu wata reach out. So guys, wacha tuone sasa result. Wacha tuone sasa matendo vile nyumba itakuwa. Sasa hii tumepima kila kitu, mmeona vile nyumba iko bure. Wacha tuone after job itakuwaje, na hiyo siku akifanya job pia tutawaonesha. Pia mkiwa na idea mseme. Otherwise my people, we love you, we love you so much. See you on the next step. Guys, finally Frame City 254 wamefika. Oh my God, wamekuja na goodies. Hadi leo wamekuja na bus. Wacha tuone sasa ni nini tumeletewa. Eh? Najua mna guess hii inaenda kwa room gani? Hii mna guess inaenda lovers, my bedroom. Oh my God. Shemeji yenu akikuja ka out kidogo ama ka date, na akiona tu hapa juu anajua hii ni lovers. Hii inaenda lovers, sisi ni lovers. Hii ni love birds lakini sisi ni lovers. Hii umeona inaenda wapi ama sitting room? Guess inaenda wapi? Bedroom. Yeah, so tunatoa toa guys. Muzione. Sam kuja toa hii ni mzito. Unajua saa hii mimi ni mjamzito. Saa hii mjamzito hafai abebe kitu yoyote. Hey.
Nikusaidie.
Ah, kai na kafiti. Hadi imechorwa nyumba. Cheki, Funny Jack. Hey. Funny Jack unaiona vizuri? Unaipata? Ai my God. Hii inakaa nyumba kama umeenda hivi karibu niseme Dubai, si Dubai, America, watu wa US kina Rispo wanaweza relate. Cheki. Ehe.
Here sitting room.
Ah. Hey, every family has a story. Welcome to ours. Cheki, yani napenda vile mnaona vile ni kubwa. Inaonekana hivi boom. Yaani ni kubwa tu moja hivi kwa nyumba tu. Welcome to our house. Ndio hiyo. Every family has a story. Welcome to ours. Guys, iko aje? Umeichukua size vile inakaa fiti? Haya, kuja tusonge hapo tuoneshe. Oh, ndio hizo zingine. Eh, nilikuwa nimesahau. Za kitchen. Ah. Ni kazito ama mimi ndio naekelea tu ujauzito? Eh. Ndio hiyo sasa. Hii itakaaje? Gani katikati?
Hii itakuwa katikati.
My kitchen. Hey my God, my house inaenda kukua kama tem itakuwa hiyo yenye mahali queen huwa anakaa inaitwanga aje?
Na kuna sitting room.
Palace. Palace. Eh, ya queen. So hii ni ya sit, hii ni ya dining. Kuna ya sitting room. Kuja ona mama. Mama yake. So hiyo inawekwa hivyo. Oh my God.
Inafaa kukaa hivi.
Eh. Sam kuja shika. Sam najua.
Sam.
Eh. Nyuma ya kiti yangu jamani. Eh. Eh. Ukizaliwa utakuwa unaona, ukitaka kwenda Mombasa unaangalia tu kwa ukuta na tuna save pesa mtoto wangu. Check hii ya sitting room. Hey, so guys, sasa tunaenda kuiweka kwa nyumba muone vile kazi inafanywa. Muone nyumba yangu before na after wameweka hii. So guys, stay tuned, acha nikaribishe wageni kwa nyumba, hata sijawakaribisha. Nimekuwa nimefurahia sana. Nimefurahia sana bwana. Eh, nyumba yangu itakaa vizuri. Aki God wewe, Aki Frame 254. Be blessed. Thank you so much for coming through. Ukitaka pia hizi wa DM guys, utaweka details zake hapo. Alafu najua kama uko single, madam anakam. She's very beautiful. Oh my God. Na ni mfriendly vizuri. Kama wewe ni dem, Samu anakaa. Yaani kampuni imejipanga.
Pia kama unataka familia tu nakuja. Tunakuja kwa ground tunakutengenezea. So guys, wacha tuoneshe mambo vile inafanyika. Ni wewe, mimi na yeye ndio tunaweka mafundi. Twendeni kwa nyumba sasa. Yeah guys, mafundi tumeingia site. As you see now tuko kwa Dem wa Facebook. Tuliona kasichana kupanga nyumba inakalemea sana na kupika, so tukaona tukasaidia. So kama mafundi tumeingia site. Mimi ndio hii niko na yangu. Niko na yangu hapa hivi saa hii. Huyo anaitwa Sami. Apendangi. Sami umeoa? Uko na mtu?
Ako soko.
Sami, sema tu. Niko na mafans wenye hawana watu. Kuna majiwa kupiga bwana hata pia hana mtu, lakini huyo tutampangia special case. Kuna hashtag wa baby. Ako Nairobi, she is Kemunto. Yani ati she is Kemunto, she is humble. Hey, takupea kamoja. Hey. Fani Jack. Naona hapo hivyo ni kalamu. Hapa hii haitaki ya akili yako. Unaona? Hapo ukiapply yako tutaenda pabaya, tutaweka hivi. Hapo ni hesabu, hesabu. Na unajua ulikuwa unapenda PE, so hapa si hata peke, hata mimi nilipenda PE. So hapa tunategemea Sam kwa hesabu. Cheki maneno. Cheki mambo. Hadi inatoshana na mimi. Unaona hapa kwa kona vile wanaitengeneza vizuri ndio in case isigwaruke. Fanjak. Wewe unajua tunaweza kuwekea art moja kwa hiyo bed sitter, si ndio? Na napenda ka bed sitter kake Fani Jack, kumwambia Fani Jack kuja tukae huko, akaambia mimi sihami kwa bed sitter, kuna kuanga na kastare. By the way, unajua pia nipikiwanga, si unakumbuka hiyo bed sitter yangu? Sikutaka kuhama. Mtu alikuwa ananiambia kuja nyumba patikana mahali one bedroom. Nikimaji yani vile nimekapanga, si kuanga nataka kuhama. Lakini nilikuwa na shida na bed sitter juu mgeni akienda washroom tunasimama nje. Hey.
Haya, ndio hii tunataka kuweka sasa.
Tunaweka. Cameraman focus. Oh, iko upside down. Pole, mimi ndo nilifanya tukaeka upside down. Ah. Hadasa.
Wow.
Hey, Jehova, rudisha yako kiti yangu nyuma sasa nikae kwa ukuta.
Iko aje? Iko sawa?
Oh my God, this is mwah. How is it, guys? Mwah. This is marvelous. This is wonderful. Hey. Angalia, songa nyuma uone vile art yangu ni ndefu. Unachukua kona tu kona. Hey. Guys, hiyo side inakaa hivyo. Hata leo acha nipange nyumba. Pili. Haya, we are done with this side. So, this side. Yaani Fani Jack light unaenda unatafuta hadi unamulika tu msichana wenyewe. We si type yake, we toka hapo my friend. Mbona kwangu hujakaa hivyo sana? Why no? Kwangu ndio umefinya finya kama ile light ya ambulance, lakini kwake ukafocus. Nakuona. Sisi hatutaki atolewe soko. Juu akitolewa soko kampuni yetu itasimama. Tunataka kazi itolewe soko. So, Adasa, ukitaka kwenda Mombasa unaangalia tu hapo na unakaa kwa nyumba. Unaona? Nimewarahisishia kazi. Kai. Akapoa. Haya. Ah, Adasa. Adasa. Kweli kwa kila kitu wewe unauma nje, lakini hapa nayo ndi.
Iko sawa. Okay.
Every family has a story. Welcome to ours. Wageni mnakaribishwa. He, hii inarudishwa hivyo nyuma. Kuja umulike hiyo side uone vile hiyo art inatokea fiti. Umeona? Hey. I'm in love with this house now. Guys, umeona hapa kwa kona vile wanaitengeneza? Umeona? Wana make sure haigwaruziki. Iko sawa hadi ifike site ndio waitoe.
Oh, utaficha. Sawa.
Sikia. Yaani leo wamesema amupanguzi hata nyumba. Hadi unaona wakitoa hapo mchanga ne. Nice job. By the way, I love the way your company na work. Very organized.
Thank you.
An added reason to trust them with your work.
Yeah. Very professional. Watu wakuje, guys, najua mkishaona job macall.
Naweza weka picha ya mtu.
Eh.
Kwanza mfike huko mwambie nimele Demu FB amesema amenituma hapa. Discount.
Ni katikati.
Ma discount, ma discount. Watu manyumba zing'are. Watu manyumba zing'are. Ndaike yako mtu wako wa madafu moja.
Wacha hivyo. Unajua?
Sema andi. Sema, sema, sema my baby.
Whatever is happening kwa ile art should also happen in this dining.
How?
Tujifunze kutumia zinaitwanga cutleries.
Cutleries ni nini?
The fork, the kisu and the spoon. Tafadhali. For those who eat eggs, mwache kukula boiled eggs, scrambled na nini na fry. Kwanza mwanze kukula zile running egg.
We mwenyewe unatumianga?
I don't use eggs, but at least niko na nini.
Ushaitumia fork kwa hii meza ukikula hata smoky?
Eh, nishaikula na fruit salad.
Unaweza hata weka hiyo Side.
Sawa.
Ndo hizi glasses ziwe zimeface hivi.
Unatujaji. Yeah. Inakaa poa.
Sana. Mtu akiingia anajua hata before kuangalia hapa, unajua this is dining area.
Yeah.
Dining area. Unajua hata mimi aki I thank God for this far.
Tell me you have a dining area without telling
Let me give you mushene. I thank God for this far. Unajua ushago kwetu ilikuanga unakulia mahali popote unajipata. Ama nyinyi mlikuwa na dining table?
Mimi nishaikuwa na dining table.
Cool kid.
Kidogo.
At least wewe ulikuwa cool kid. Sisi tulikuwa cool. Unaona? Unatulia upangwe. So tulikuanga si, hatukuna dining, ni sitting room. Meza imewekwa mbili, moja hapo mnakaa mnakula. Hey. Dining. Najua ilifika mahali nikienda kuona rafiki yangu tajiri. Nikaletewa machungwa kwa meza, sikukulanga. Juu nilikuwa nimezoea ukikuwa na malaria ndio unapewa machungwa. Eh. Inakuanga hivyo. Nakwambia unashtuka kwa sababu watoto wa tajiri ya mreleni. Nyumba inakaa smart.
Sana. Wow.
Ha, finally. Finally, finally, the Lord has done it, finally.
Bedsitter bado zinawekwa, si ndio?
Eh?
Bedsitter.
Zinawekwa pia.
Bedsitter tunakuwekea. So unajua nyumba yake itakaa kama supermarket. Ah.
Sitaki kuongea.
Kuja kuja sasa. Oh, come this side alafu wamulikie kwa umbali waone tu kazi.
Hebu enda simama hapo. Kanyaga kiti.
Hapa ndio tutafanyianga TikTok.
Si ndio?
Nikanyage.
Unajua mwanamke ni mjamzito lakini tukanyage kiti.
Na mimi napanda tu.
Kanyaga kiti naye anapanda tu.
Nataka nitumie thumb.
Guys, see my kitchen oh. Hivi. Karibu nikuulize nifinye katumbo ndani lakini sahii haikawezi.
Sawa. Dakika 35.
Fani Jack. Fani Jack unaniwezaga. Haya.
I know what I want.
Nakaa vizuri. Hey, kitchen. Tunapanda.
Haya, utabeba nikubebee nini? Bag. Juu hii siwezi. Ah, hizi.
Haya, Sam beba hiyo.
Tungekuwa mbele pia ya video, oh good. Huyo Lydia na Dre.
Hoi, family bedroom. Family. Yeah, so inaekwa this side. Wacha waweke this side sasa. Baki wanaanza na hii side. Inakaa poa
sana. Hapo kwanza unapima. Kuna tape measure? Tumeiacha.
Unaona vile nakufa na yangu ya bedroom. Hey. Mtoto akikuja mtaniundia ya mtoto.
That's a promise.
Mtoto akikuja mniundie ya mtoto niweke kwa room yake.
Zitengeneze. Zijae hapa sasa. Good.
Ndio hii room yake imemngoja.
Wow. Na wakuja wakiwa twins.
Amen. God do something. God do something. Yaani unazaliwa yani bado hujakuja lakini room yako imekungoja. You are loved, my daughter, my son.
Na kampuni ya kumtengenezea picha iko hapa.
You are loved. Alafu wakukuundia mapicha ndiye hawa. Oh my. Fani Jack, lakini unajua hii mbona uling'oa hiyo nini? Extension.
Hiyo ni ya kutoka Kayole ukumbuke.
Ha. Siwezi tupa. Mungu wangu ameniwezesha jamani, amenisaidia. Wanasemanga usiwache mbachao
Phone, wacha nikuchukulie.
Kwa mswala na mswala.
kwa msala upitao. Msala.
Oh.
Mswala ama msala.
Usiwache mbachao kwa msala upitao. Inamaanisha hata ule ex wako ulikuwa na yeye, ukiomoka usimsahau.
Hata itabidi? Oh, utarudi workshop?
Mlistruggle na yeye, mahali umefika, usiwache mbachao kwa msala upitao.
Simu tulikuwa tumeacha. Oh, wewe yako iko?
Ama kama mlifanya na mtu kazi, mmetoka mbali, Mungu akikusaidia uomoke mbele yake, usimsahau, mvute.
Ah, umeiacha huko?
Sasa ukikuwa hapo juu sasa, it is your time to vuta the person you started with.
Haya, sasa shika ile kitu. Hapa ni maana light inatoka vizuri, tuone kama mtapata ya tatu. Hivyo sasa. Tutachukua moja kati ya hizo tu. Lakini wakiweka kwa ukuta tutanunua.
Haki stingo ya wanaume kuwekanga socket. Fani Jack jamani. Na wewe inashika vizuri.
Hiyo socket usisahau imetoka hiyo ni extension imetoka mbali.
Bana. All the way.
Kutoka Kayole.
Tuweke.
Fire. Fire, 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 fire. Baby. This is nice. Oh my God.
Imetoka vizuri.
Mwaipata? Ya bedroom mimi ndo ndabeba. This one for me, for me. Inaweka mispo.
Aya, eka hapo kwako.
Hapo.
Shika tu hapo nikwambie ikiingia. Bado. Ehe, hapo iko sawa.
Huku chini tunaishika bado.
Oh. Hey. Hey. Rudi nyuma sasa uone bedroom yangu. Hi. This is wonderful. Guys, see my house now. How is it? How is my bedroom? How is it? Oh my God. Yes, hapo naonekana ama tuende tumalizie outro huko chini.
Unamalizia hapo.
Na utapiga zile reel.
Tutaenda huko chini.
Eh, ndo tena
Wacha tuende huko chini. So guys, kazi imefanyika, tumerudi kwa dining table. Najua mnashangaa mnasema hatujaona mahali wageni wakikunywa hata maji. Ziko. Ziko kwa wingi, but me I'm very very happy. You can see now my kitchen ina glow. Sitting room ina glow, bedroom ina glow. Yani my house imechange somehow. Nilikuja kurealize utamu ya nyumba ama starehe ya nyumba ni art. Ukishakuwa na art kali, nyumba inakaa tu mwe. So madam, thank you so much.
Welcome.
Na appreciate mbaya.
Asante sana.
Nimependa kazi inakaa poa. Yeah.
Asanti sana first juu ya kututrust kutengenezea mansion.
Bana.
'Cause ukaona umetuchagua ni juu bado kazi iko sawa.
Yes.
I hope umependa venye tumezieka the selection venye ulichagua imekuja tu venye ulichagua.
Sana. Yeah.
So your fans pia wanaweza transform their empty walls na wall hangings.
Yeah.
Location tuko hapa Nairobi CBD,
Nairobi CBD, Monrovia Street.
Monrovia Street, pale hivyo karibu na Anniversary Towers.
Yes.
Comet Mall, second floor, shop R35. Yeah.
But guys, tutaweka hapo namba yao na jina ya kampuni yao. They are everywhere. Instagram, Facebook, TikTok. Tutaweka hapo details zao. Pia utachagua ukienda kwa Instagram yao wako na zote. Mimi hata nilikuwa nimechanganyikiwa juu wako na zote na ni mingi na zote zinakaa vizuri. Nikamwambia ai, hapana, mkuje muone nyumba yangu pia muni guide kitu inaendana na nyumba, yani art ikuwe inaendana na nyumba. Na walikuja, kuna yenye nilichagua na pia kama hii walini guide kitchen inataka mtu akikaa hivi anafeel kuna kama yai ka glass nini. So umeona kila kitu yenye imefanyika kwa video guys. In case unahitaji, tengenezeni nyumba. Acha tu support our fellow woman, our lady. Hata kama ni mwanaume uko hapo unatengeneza hao, trust this company, they are the best. Wanakuja wanafanya kazi yao fiti, mumeona kwa video kila kitu. Mpigieni simu kwa wingi. Otherwise my people, tunawapenda sana. We love you so so much. Najua mtawapigia simu. Mwapigie simu nipate kazi, nikuwe brand ambassador sasa officially. Otherwise, thank you so much for the love and support. See you next time. Mwah.